Taasisi ya Jamiatul Akhlaqi Islamia JAI imeendelea na ziara zake katika kuwakagua wagonjwa katika hospitali mbalimbali nchini, ambapo safari hii wametembelea hospitali ya KMKM Kibweni iliyopo mkoa wa Mjini Magharibi A Unguja kwa lengo la kuwafariji wagonjwa pamoja na kuwapa dhifa ya sikukuu ya Eid al-Haji kama ilivyo desturi ya taasisi hiyo ya kuwafariji wagonjwa bila kujali itikadi za kidini, rangi na kabila. Katika ziara hiyo ambapo taasisi ya JAI iliongozwa na amiri mkuu wa JAI Zanzibar ambaye pia ni naibu amiri JAI Taifa Dr. Salum Sefu Salum ilifika hapo na kupokelewa na madaktari wa hospitali hiyo. Aidha, amiri mkuu wa JAI Zanzibar akapata nafasi ya kuzungumza lengo la ziara hiyo katika hospitali ya Kibweni.
Alhamdulillah, leo tumekuja hapa katika hospitali ya KMKM kwa ajili ya kuwatembelea wagonjwa na vile vile kuwatembelea wafanyakazi ambao katika siku hii ya leo ya sikukuu tumekuja kwa ajili ya kuwafariji wagonjwa wetu, kuwajulia hali na vile vile wasijione wanyonge, ni mitihani ya Allah na sisi tuko pamoja nao, pia kuwafariji madaktari wetu vile vile wasijione upweke kwamba majukumu yamewa nini, basi zile kheri zilizokuweko za nyumbani vile vile tumewaletea na wao ili wajione sikukuu imewafikia. Hii si mara ya kwanza kwa taasisi yetu kufanya jambo hili. Tumefanya katika hospitali mbalimbali, Mnazi Mmoja tumekwenda, Makunduchi tumekwenda, Kivunge, hapa leo tuko KMKM, tumekwenda wapi Kidongo Chekundu pale. Kwa hivyo ni mwendelezo tu wa nini ziara za namna hii katika masiku kama haya ya furaha, kuwafariji wafanyakazi na wagonjwa vile vile. Wito wangu kwa taasisi ambazo zina uwezo, basi tukae tuwafikirie na hao wengine ambao katika masiku haya kama wafanyakazi wana majukumu, basi vile vile kuungana nao kuwafariji, na kama wagonjwa hali zao ni dhaifu, basi vile vile kuwafikia, kuwafariji, ili nao ni sehemu ya kuwaponya katika maradhi yao. Na bila shaka kama tulivyoambiwa, Allah katuhimiza sana Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuwatembelea wagonjwa, na Allah siku ya Kiyama kwa mujibu wa mafundisho atakuja kutuuliza, mbona nimeumwa hamkuja kunitembelea? Basi tumekuja kuwatembelea na katika masiku haya ili wafarijike, tuwe pamoja nao.
Akiongea kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya KMKM, afisa wa uhusiano ndugu Sublieutenant Kombo Makame amewapongeza taasisi ya JAI kwa moyo wao wa kujitolea katika kuwahudumia na kuwajali wagonjwa.
Kiukweli ni kwamba tumepokea taasisi ya JAI kwa ajili ya kuwafariji wagonjwa wetu ambao tumelaza katika hospitali yetu ya KMKM pamoja na wauguzi. Lakini haikuishia hapo, pia wameenda mbali zaidi, wamewaona hadi wale ambao wamekuja kulala na wagonjwa, yani jamaa wa wagonjwa, kitaalam tunaita relative wa wagonjwa, kwa kuwapatia faraja ya iftari pamoja na vyakula kwa ajili ya hospitali kwa ajili ya sikukuu.
Aidha amesema hii ni mara ya kwanza wanapata ziara ya aina hii katika kuwafariji wagonjwa katika hospitali hiyo na kuwataka taasisi zingine kuiga tabia za taasisi ya JAI ili kuweza kujenga imani na upendo katika jamii.
Kiukweli ni mara ya kwanza kupokea faraja kama hii, kwa sababu hatujapata kupokea taasisi yote ambayo inaingia kwenye hospitali yetu kwa ajili ya kutoa chakula kwa wagonjwa. Badala yake hii ni mara yetu ya kwanza, lakini taasisi ya JAI imekuwa ni taasisi ambayo ina mwamko wa kusaidia wagonjwa katika namna mbalimbali, kwa sababu ni mara ya pili kuingia kwenye hospitali hii kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali, ikiwepo wametupatia msaada wa wheelchair pamoja na vitanda kwa ajili ya wagonjwa, na leo hii wamerudi tena kwa ajili ya kuwafariji wagonjwa wetu ambao wamelazwa katika siku hii ya sikukuu, ili waweze kujihisi kuwa wako pamoja na kuna watu wanawajali. Na ukweli ni kwamba nisiwe mchoyo wa shukrani, ni mshukuru mkuu wa KMKM kwa kupokea barua ya taasisi hii Na kuweza kuona umuhimu wa kuiruhusu taasisi hii kuja kufanya shughuli hii siku ya leo, na bila uchoyo, kwa faraja kubwa alisema kwamba hawa watu nataka waje na wafanye hii shughuli ili kuwafariji wagonjwa wetu ambao wapo hapa na wao wajisikie furaha kama ambavyo wanajisikia wale walio mitaani.
Kwa upande wa mwanachama wa JAI ameeleza umuhimu wa ziara hiyo.
Nashauri wanajamii au jamii yote kwa jumla waweze kushirikiana nasi kwa ajili ya kuja kuwafariji ndugu jamaa na hususan wagonjwa ambao wamelazwa katika hospitali mbalimbali. Na kubwa tunachozungumza kwa hii jumuiya yetu ambayo shughuli zetu kubwa tunashirikiana kuwapa huduma wale wagonjwa ambao wana mahitaji, aidha kama hawana ndugu jamaa, huwa tunawasaidia katika hali na mali.
Naye mmoja wa wazee wa mgonjwa aliyelazwa hospitalini hapo ameeleza furaha yake baada ya kuguswa na upendo walioonyesha JAI kwa wagonjwa na kutoa wito kwa taasisi zingine.
Na kuombeni heri tupate kwa sote duniani mpaka kesho kwa Mungu. Tunashukuru kwa kupata msaada huu. Haya, Mungu na wao awalete hapa kwa salama na amani, waje washughulike kwa hapa na wagonjwa wetu.
Mtazamaji wa JAI Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti ili wa kwanza kupata video zetu. JAI Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like.